Kuhusu mbeleko mimi siwezi kuongea chochote kwa gani, mpira ni mchezo wa makosa. Mimi kwa uwanjani naangalia kwa macho, sijaona penalti. Kama wameiona wangeweka wao, lakini mimi nahisi refa ameaminiwa na upande zote mbili. Ndio maana hajaweka penalti kwa sababu haikuwa penalti. Ingekuwa penalti ingewekwa. Labda wao wanaweza kasema penalti wakarudia mchezo akaweka penalti. Ila mimi sijaiona kuhusu penalti.
Ndugu yangu, una neno gani la kusema?
Hizo zitakuwa ni
Kwa upande wangu mimi namlaumu kwanza refari. Refari kawabeba sana. Hawa wenzetu hawa si watoto wa kike hawa, kina mama yoyo. Ndo zao kazi yao kuvaa shanga basi. Sasa hawajui mpira. Kama kweli una kikosi kipana sawa, au niseme na wachezaji wazuri sawa. Mayele sio mchezaji mzuri huyo, hamna kitu. Inonga si umemwona huyo balaa huyo. Hawana timu. Yani basi tu. Yani tuseme kwamba msimu huu labda kama hata kama wakipata ubingwa ni kwa ajili ya marefari. Basi. Yani ndio hicho. Muulize swali yeye.
Sisi watu wa Yanga tuna pressure, tushazoea sare. Simba hatuna wasiwasi nayo. Sare sisi hata kama ameshangilia sisi tuna faida nayo. Sisi ubingwa tayari, yani hapa tumemaliza kazi. Dharau iliyokuwa tunakataa sisi kwamba angetufunga kelele ngongongo, hata watu wa kubeti leo.
Kelele za draw unaziona Yanga point 3.
Leo kubeti kwenye kubeti leo Simba kapewa pointi 4, si pointi 2, wa kimataifa kapewa pointi 4. Sisi tuko juu kuliko Simba, yani hawatuzidi chochote.
Yes.
Kama unabisha nenda kwenye free bet kwenye simu angalia kwamba sisi tunajulikana huko juu, hao wanajulikana, lakini na Yanga sisi wakubwa. Ukitaka ujue kwamba wa kubeti Pina, kampuni ya kubeti duniani, Simba kapewa pointi 4, mimi nimepewa 1.30, kwamba mimi ndio kila kitu.
Wapi? Wapi tunajulikana mwandishi. Ongea basi kwa kituo, sio unalopoka. Ujue nyinyi
Kwa hiyo hawa hawawezi, hawa watu watambe wa kimataifa, lakini sisi kwa sababu Mwindi anabetisha huko tokea huyu, mimi hana shida, au sio?
Mama Yoyo.
Mwanga uko vizuri? Bwana, watani wa jadi ninao hapa baada ya mechi kumalizika 0-0. Nianza na shabiki wa Simba na maoni gani yeye ya kuzungumza hapa, lakini pia yuko na mwenzake shabiki wa Yanga, ndugu yangu.
Mwache anze yeye kwa sababu mwenyeji.
Sababu mwenyeji. Sio tuanze na mwenyeji. Mwenyeji nyumbani mnapata sare ya bila kufungana. Una maneno gani ya kufunga kwenye mechi hii ambayo imechezwa leo?
Kusema kweli tumepoteza. Tumepoteza katika mechi itakiwa tuondoke na point 3. Na tumepoteza kwa sababu ya makosa ya hesabu za kikosi. Haiwezekani timu kama ya Yanga yenye quality player kama kina Bangala, Aucho, Saidi, Mayele. Kusema kweli wachezaji wamecheza vizuri, tunawapongeza, lakini kwenye swala la hesabu hapo tumeteleza. Hesabu ya Nkane hakuhitajika, ilikuwa inahitajika. Mimi naongea kama tuma message. Message ya Nkane ilikuwa inahitajika, message ya Faridi Morocco nje. Baada ya Faridi kuingia angetakiwa kikosi kiache kitulie. Kwa sababu kiangalia baada ya Nkane kuingia hapo ndo tumeanza timu kulemewa. Hussein Shabalala anapanda kama vile ana shida. Hapo ndo tuanza kuteleza. Alivyokuja kuwa kabisa akamtoa Feitoto ndo kama ameua. Kweli acha watambe mjini, wana haki ya kutamba kwa sababu kutoka draw na kikosi cha Yanga sasa hivi ni kama vile umetoka na ushindi wa point 3. Huyu ni mtani wangu, anaijua Yanga vizuri. Yaani mlorongo wa mechi za Yanga anazijua. Kutoka draw, ikumbuke kwamba hata draw ya kwanza ile tuliotoka nayo mwanzo walishangilia hivi. Haishangazi wala haitupi surprise, ni kitu ambacho tumezoea. Simba kutoka draw na Yanga wanamshukuru Mungu, ni sawa kama vile wametoka na point 3.